Yes, good morning ladies and gentlemen. Sasa leo kuna kitu nataka tuende tukizungumzie, tujifunze kwa ufupi sana. Yes. Sasa bila kupoteza muda twende moja kwa moja. Yes. Nadhani pioneers wote tunaiona hii bei ya Pi iliyopo sasa hivi. Sasa kuna watu wengi sana waga wanatamani sana wainunue hii safu ya Pi, lakini bado wana sita sita. Sasa naombeni niseme kitu kimoja. Hii bei ya 0.34 ambayo watu waga wanasuasua kununua sasa hivi, siku moja watakuja kuikumbuka. Naomba nirudie tena huu usemi. Hii bei ya 0.34 ya Pi ambayo leo hii watu wengi sana wanasuasua kununua na uwezo wa kununua alikuwa nao, kuna siku moja wataikumbuka hii bei. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2025. Iandike hiyo tarehe, utakuja kuikumbuka. Ni kwa nini naongea hayo hivyo? Ngoja twende moja kwa moja uone. Yes, ukijaribu kuangalia kila kukicha Pi inaendelea kujiboresha kama unavyoona. Yes. Yeah, kama unavyoweza kuona kila kukicha Pi inaendelea kuboresha mifumo yake. Yes. Kama ambavyo inaendelea kuona mifumo inaendelea kuboreshwa zaidi. Yes, vitu vipya kila siku vinaendelea kusukwa, vinaendelea kuongezwa kama unavyoona. Yes, kama unavyoweza tena kuona vitu vinaendelea kusukwa kila siku. Yes, nadhani tena hata hapa unaweza ukaona. Sasa itakuja kufika hatua Pi itakuja kukamatana na mifumo ya mabenki. Sasa tutakapoingia kwenye open mainnet, narudia, hizi Pi leo hii unazozikuta humu kwenye exchanges, mfano MEXC au OKX, tutakapoingia kwenye open mainnet hizi Pi hutozikuta tena, utakuta ni chache sana na bei yake itakuwa ni kubwa sana, kwa hiyo hutoweza kuzigusa. Amini ninavyokuambia, siku tutakapoingia kwenye open mainnet, Pi za kwenye exchanges humu zitayeyuka kama umande, zitanyaushwa, watu wataingia kuzinunua kwa fujo kabisa. Ndio hali itakayokuwepo siku hiyo. Sasa bila shaka unaweza ukaiona hii Bitcoin ambayo leo hii inauzwa milioni 290. Mwaka 2008 hii BTC ilikuwa inauzwa shilingi 150 za Kitanzania. Lakini baada ya miaka 18, hebu angalia bei yake. Sasa hivi inauzwa milioni 290. Ndo kama hii Pi hii. Kuna siku hiyo bei hiyo watu watakuja kuikumbuka. Niko hapa. Sawa? Yes, basi baada ya kusema hayo mimi ni washukuru sana. Tuendeni kutafuta maarifa kwa sababu maisha bila maarifa ni nothing. Yes, basi shukrani sana.